Ni tangazo ambalo nilisema ile asubuhi na hatukupata nafasi ya kulisikia. Tangazo limekamilika na liko sasa mbele yangu nililete kwenu, na hii ni taarifa inayotoka kwenye kutoka kwa viongozi wetu wa Bunge Bonanza, na hii ni taarifa ya Azania Bunge Bonanza lililofanyika Jumamosi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 viwanja vya Jamhuri Dodoma. Waheshimiwa wabunge, Bunge Bonanza, Azania Bunge Bonanza limetufungulia mabonanza ambayo yataendelea huko mwakani. Kwa hiyo Bunge Bonanza la kwanza la mwaka huu lililofanyika Jumamosi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 lilishirikisha wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawakilishi 6 kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar na watumishi wa ofisi ya Bunge pamoja na watumishi wa Benki ya Azania, ambapo Benki ya Azania ndio walikuwa wadhamini wakuu wa bonanza hilo lililobeba kauli mbiu ya utani wetu umoja wetu. Aidha, bonanza hili lilikuwa maalum kwa michuano kati ya wabunge na watumishi ambao ni mashabiki wa timu za Simba Sports Club na Young Africans Sports Club kwa upande mwingine, ambapo michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, kufukuza kuku, kupenya kwenye pipa, bao, drafti, karata, kula chakula na soda kwa haraka ilishindaniwa. Waheshimiwa wabunge, matokeo ya michezo ninayo hapa na naona nimeletewa nakala kadhaa kuashiria kwamba washindi wanataka wajulikane. Nilikuwa nimekusudia kutokusoma tena, lakini nimeletewa karatasi nyingi sana hapa mbele. Haya, washindi wa medali. Washindi wa kwanza wa kila mchezo wa mtu mmoja mmoja waliopewa medali ya dhahabu kwa upande wa wabunge ni hawa wafuatao. Michezo ya burudani, yani ya jadi. Kukimbia na yai kwenye kijiko, Mheshimiwa Jackson Kiswaga ambaye anashabikia Yanga. Kukimbia na gunia, Mheshimiwa Fratei Masei anashabikia Simba. Mchezo wa karata wanawake, Mheshimiwa Esther Matiko, Simba. Mchezo wa drafti wanawake, Mheshimiwa Grace Tendega, Simba. Mchezo wa drafti wanaume, Mheshimiwa George Mwenisongole, Yanga. Mchezo wa bao wanawake, Mheshimiwa Esther Matiko, Simba. Mchezo wa bao wanaume, Mheshimiwa Tabasamu Mwagao, Simba. Michezo ya ndani yani indoor games. Mchezo wa pool table wanawake, Mheshimiwa Esther Matiko, Simba. Mchezo wa pool table wanaume, Mheshimiwa hapa ameandikwa Nkungu, wamekosea jina, nadhani Mheshimiwa Kungu. Mheshimiwa Hassan Kungu, Yanga. Mchezo wa vishale wanaume, Mheshimiwa Yahaya Masare, Simba. Mchezo wa vishale wanawake, Mheshimiwa Hadija Taya, Yanga. Na wa Simba kutokea uwanjani kuashiria kwamba mchezo wa vishale wanawake, Mheshimiwa Hadija Taya alipata ushindi wa mezani. Haya, mpira wa meza wanaume, Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, Simba. Kurusha tufe wanaume, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, Yanga. Michezo ya nje outdoor games, michezo ya club mbio za mita 1500 wanawake, Mheshimiwa Anatropia Theonest, Simba. Kuvuta kamba wanawake, Yanga walishinda seti 2-0 kwani wachezaji wa Simba hawakutokea uwanjani. Kwa hiyo kuvuta kamba upande wa wanawake Yanga walishinda wa mezani. Kuvuta kamba wanaume, Yanga walishinda kwa seti 2-0. Michezo ya timu. Mpira wa wavu wanaume, Yanga walishinda seti 2-0. Mpira wa wavu wanawake, Simba walishinda seti 2-0. Mpira wa pete wanawake, Simba walishinda magoli 24-4. Wanaume Simba walishinda seti 20-0. Mpira wa kikapu wanawake, Simba walishinda seti 24-11.
Mpira wa miguu Yanga walishinda kwa mikwaju ya penati magoli 5-4. Aya, asante sana. Aya, asante sana. Washindi wa jumla kwenye bonanza hilo walikuwa ni timu ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao naona Mheshimiwa Waziri Mkuu ameahirisha kupiga makofi kwa sababu anawasaidia Yanga dhidi ya wapinzani wao mashabiki wa Yanga Sports Club. Kwa hivyo mashabiki wa Simba walishinda kwa alama 107 dhidi ya wapinzani wao mashabiki wa Yanga ambao walipata alama 106. Kwa sababu pointi za mezani nazo zimehesabiwa.